Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad almab'uthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena darasa zetu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani ziende kwa wale ambao wamekwisha kusubscribe channel yetu hii pendwa, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, Allah kulipeni khairi dunia na akhirah. Na lakini pia fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu, Allah kulipeni kila la khairi. Lakini ikiwa bado huja subscribe channel yetu hii pendwa, au ikiwa ndio mara yako ya kwanza unakutana na video zetu hizi, basi tunakuomba uweze kusubscribe ili uweze kupata kila mapya ambayo tutayaweka katika chaneli yetu hii pendwa, ili uweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, leo ninazungumza na wale wafanyabiashara. Wafanyabiashara, leo ninakupeni siri nzito, siri ambayo mkiichukua hii, wallahi mtaona mafanikio makubwa sana katika biashara zenu na riziki zenu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haja ya kuweka hirizi, hakuna haja ya kuweka mambo yasiyofaa. Tumia njia hii ambayo ninakuelekeza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona mafanikio yanakuja kwa kasi sana. Ndugu yangu mpendwa mfanyabiashara na mpendwa mtazamaji, utatumia jina la Allah tabaraka wa taala. Jina hili Ismullahi al-Azam, ni jina la Mwenyezi Mungu tukufu. Fihi sirrun adhim, lina siri nzito, lina siri kubwa sana. Fi tijara wa riziki, katika biashara na utafutaji wa riziki zako. Na jina hili si lingine bali ni jina linaloitwa Aljamiu. Aljamiu bimaana ni Allah tabaraka wa taala, mwenye kuweka mambo, yani mwenye kuweka mambo pamoja au mwenye kukusanya mambo pamoja, naye si mwingine bali ni Allah tabaraka wa taala. Jina hili ndugu yangu mpendwa mtazamaji, Aljami, utalitumia kwa njia hii ambayo ninakuelekeza hapa, ikiwa wewe ni mfanyabiashara. Kwanza, inapofika asubuhi, kabla hujatoka kwenda kwenye biashara zako, basi chukua udhu wako vizuri, swali rakaa mbili sunnatil haja. Baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili za sunnatil haja, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam mara 100. Na baada ya hapo fanya istighfar, astaghfirullaha wa atubu ilayhi, astaghfirullaha wa atubu ilayhi mara 100 kadhalik. Na baada ya hapo ndugu yangu katika iman, utasoma jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Jamiu. Utasema ya Jamiu. Ya Jamiu bimaana ni ewe mwenye kukusanya, ewe mwenye kuweka vitu pamoja. Aljamiu ni mwenye kuweka vitu pamoja, ni hilo hilo moja. Ukisema ya Aljami ina maana hapa unaongezea ya Jamiu, ewe mwenye kuweka vitu pamoja, ewe mwenye kukusanya vitu pamoja. Ya Jamiu, utasema ya Jamiu mara 1133. Ya Jamiu, ya Jamiu, ya Jamiu mara 1133. Kisha baada ya hapo, ukishamaliza ndugu yangu mpendwa mtazamaji, thumma tad'u bihadha dua, kisha utaomba dua hii. Baada ya kumaliza hapo, utasema Allahumma jma'ani ala nnas, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, ninakuomba unikusanyie watu, uniletee watu, fi riziki, katika riziki yangu. Allahumma jma'ani ala nnasi, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniletee watu, fi riziki, katika riziki yangu, wa tijarati, na katika biashara yangu.
Umekwisha maliza hapa, ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Utasema dua hii saba marat, utaiomba dua hii mara saba. Kisha baada ya hapo utaondoka, utatawakal kwa Allah tabaraka wa taala, utakwenda kwenye biashara zako. Fanya hivyo kila siku ndugu yangu, kila yaum sabahan, kabla hujatoka fanya hivyo, wallahi utaona mambo yanakwenda kwa haraka sana, utaona riziki zako zinafunguka. Wakati mwingine yaweza kuwa unafanya biashara uko sehemu nzuri mashallah, lakini pia biashara unaifanya ni nzuri, lakini unashangaa wateja hawaji. Na ukiangalia ndugu zako wa karibu unaofanya nao biashara, wallahi wanauza vizuri. Wakati mwingine inakuwa ni hasad, wakati mwingine ni mambo ya sihiri, uchawi unafanyiwa eh. Sasa ukitumia njia hii ndugu yangu, utaona maajabu, utakuja kuniambia biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala atakufanyia wepesi katika biashara zako, utaona mambo yanaenda uzuri. Tusisahau kushare, tusisahau kushare na wengine nao waweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.